Ya Marioo ameweza kuchukua nafasi yake pale pale, haijalishi huyu nani huyu nani, yote kwa yote yeye anafanya kazi na msanii yoyote ule pale. So tumeona Marioo ameshaachia albamu yake ambayo inaitwa The God Son. So ni albamu kali sana, kama hujaisikiliza unaweza ukatembelea pale YouTube na kwenye platform tofauti tofauti ukaenda kuisikiliza albamu ya Marioo ambayo inaitwa The God Son. So ni albamu ambayo imebeba wasanii tofauti tofauti akiwemo Alikiba. So kuna kolabo pia Marioo amefanya na Harmonize, pia kuna kolabo Marioo amefanya na Pato la King. So katika kuizindua hii album siku ya tarehe 28 unaambiwa pale Tips Coco Beach. So hapo Marioo hatakutana na baadhi ya wasanii tofauti tofauti. So lakini unaambiwa katika listi ya hao wasanii ambao wamealikwa katika kuizindua hiyo albamu ya Marioo, so patakuwepo na Alikiba, patakuwepo pana Diamond Platnumz, patakuwa pana Rayvany, patakuwa pana Harmonize. So tunafahamu kati ya hiyo listi ambayo nimekutajia kuna wasanii inasemekana kama vile ni moja ya wasanii ambao wanaishi na chuki fulani. Tukizungumzia wasanii kama Alikiba na Diamond. So ni wasanii wa muda mrefu sana. Kwa hiyo na wamekuwa wakiishi hivyo, ikisemekana kuwa ni moja ya wasanii ambao wanabifu. So lakini usiku wa tarehe 28 ni usiku ambao umekuwa maalum sana. So Marioo usiku huo atawakutanisha wasanii wote katika huo mwaliko. Harmonize anaenda kukutana na Alikiba kwa mara ya kwanza katika mwaliko mmoja wa Marioo. So ipo hivyo. Nafikiri Marioo kuna namna anatengeneza peace kama nilivyokuambia hapo mwanzo kuwa Marioo hajajitenga wala hajaonesha amekaa upande gani sana. So vitu kama hivi hapo. Tumeona Marioo ameshafanya kolabo nyingi na hawa wasanii akiwemo Harmonize, Alikiba, ila hatujajua kwa Diamond, lakini hivyo. So ipo hivyo, tuendelee kusubiri ya vitu kama hivi hapo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.